La Daily Mail limechapisha kwa kina namna watu wanaosaka utajiri na madaraka nchini Tanzania wanavyoshirikiana na waganga wa kienyeji na baadhi ya familia kuwawinda, kuwateka na kuwaua albino. Baadhi ya mashirika ya kimataifa ya kibinadamu na ya kihabari yanasema hali hiyo inahofiwa kuongezeka kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Taarifa hiyo ya Daily Mail inasema wateja hutoa kiasi cha dola 3,000 mpaka dola 75,000 kulingana na kiungo cha mwili wa albino kinachohitajika. Tupate mengi zaidi kwake Ivona Kamuntu katika mahojiano haya. Ivona.
Asante sana Charles Hilary. Na kwa kulizungumzia hilo hapa studio tumemwalika Kondo Seif ambaye ni afisa utetezi kutoka shirika la Under the Same Sun ambalo limekuwa mstari wa mbele kabisa kupigania haki za watu wenye albinism. Karibu sana Bwana Kondo.
Asante sana.
Tuanze moja kwa moja, habari hizi kuendelea kuandikwa na mashirika na mataifa mengine ya habari ulimwenguni zinaashiria hatari ni kubwa kiasi gani?
Kusema kweli hatari ni kubwa mno. Vipindi vya uchaguzi unapoingia katika Tanzania, ama uwe uchaguzi wa serikali za mitaa au uchaguzi mkuu, ni kipindi ambacho watu wenye albinism na sio albino tunakuwa katika mashaka makubwa, kwa sababu ndio kipindi pekee ambacho naweza kusema kuna mahitaji makubwa ya hao wanasiasa wanaotafuta ushindi katika nafasi zao mbalimbali. Imekuwa ni kipindi ambacho watu wanawindwa kwa wingi zaidi. Na kwa mujibu wa Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka 2010 alizungumza wazi kwamba zaidi ya 60% ya Watanzania wana tabia ya kupata ushauri kutoka kwa waganga wa kienyeji. Lakini hata hivyo kuna shirika la Marekani, bahati nimelisahau jina lake, limesema kwamba zaidi ya 93% ya Watanzania hawawezi kufanya mambo yao mpaka wapate ushauri kutoka kwa waganga kienyeji.
Waganga kienyeji sasa.
Yeah.
Lakini hii inaashiria nini? Kwamba mashirika kama Under the Same Sun ambalo unalifanyia kazi hamjafanikiwa vya kutosha kwenye hili, hamzai matunda yoyote pengine?
Under the Same Sun kama shirika lisilo la kiserikali ni shirika dogo, linafanya kadri linavyoweza katika kunyanyua uelewa wa watu katika nchi, samahani, kwa ajili ya kuleta usalama kwa watu wenye albinism. Lakini ukumbuke kwamba Tanzania hii ni kubwa, kwa hiyo uwezo wa shirika ni mdogo. Lakini hata hivyo kazi inayofanywa na Under the Same Sun naamini inatambulika, na ndio maana leo tunazungumza haya tunazungumza leo. Maana siku zilizopita tulikuwa tunaona vifo tu vinatokea, lakini ilikuwa haijulikani kwa nini majira ya uchaguzi. Lakini kumbe Under the Same Sun imegundua kwamba kumbe wanasiasa wanasababisha baadhi yao mauaji haya, na hili nafikiri limetamkwa vizuri na Wizara ya Mambo ya Ndani, imethibitishwa bungeni kwamba baadhi ya wanasiasa wanatumia viungo vya watu wenye albinism kutafuta ushindi. Na kinachotisha zaidi siku hizi, inasemekana kwamba zamani tulikuwa tunasikia vifo kwamba hapa au pale kuna mtu mwenye albinism ameuawa, lakini inasemekana kwamba siku hizi wameachana na kuua, badala yake wanachukua viungo hivyo kwa mtu ambaye bado akiwa hai. Kwa mujibu wa taarifa nilizonazo kwamba wanadai kipindi ambacho mtu mwenye albinism anakatwa kiungo chake akiwa hai kwa ajili ya kuchanganya na dawa za uchawi. Kwa hiyo wakati anahangaika akipiga kelele, eti ndio kwamba dawa hiyo itafanya kazi zaidi. Kwa hiyo unyama umezidi, umekithiri katika Tanzania, nchi ambayo inaaminika kuwa ni nchi ya amani na utulivu.
Sasa Bwana Kondo, tamaa, umasikini na hata ushirikina, achilia mbali siasa, vinatajwa kuwa ndio vichocheo vikubwa. Jamii shughulike vipi hapa?
Mimi sidhani kama ni umasikini, lakini nadhani ni unyama tu. Lakini la kufanya kimsingi, tunatakiwa kama nchi, kama Tanzania, tutangaze hili kwamba ni janga la kitaifa, hivyo kwamba kila jamii inapokutana waweze kulizungumzia namna gani watatatua tatizo hili. Kusema kweli, wakiiachia Under the Same Sun peke yake haitafaulu kwa sababu ni shirika dogo, lakini serikali hii ya Tanzania Ikiamua, mimi najua hawajaamua, wana uwezo wa kulikomesha hili. Kwa hiyo serikali ichukue juhudi za makusudi kukomesha hili tatizo, inaweza. Lakini mpaka sasa ninachokiona ni kwamba bado hawajaamua kulifanya hii kama ni ajenda.
Asante sana. Asante sana.